Hii ni hatua ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, ni hatua ambayo tumeipigania kwa muda mrefu, na hatimaye Simba amefika hatua ya fainali. Tunachoweza kusema ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini hatujaikamilisha. Kukamilika kwa kazi hii ni Simba kuchukua ubingwa huu wa CAF Confederation mwaka 2025. Na hili niwaambie ndugu zangu wana Simba, hili linawezekana sana. Mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye katika mchezo wa fainali ni mpinzani ambaye kwanza tunamfahamu, lakini pili tunamheshimu, lakini tatu ni mpinzani ambaye tunaweza kabisa kumfunga na Simba tukachukua ubingwa. Kuanzia hivi sasa niwaambie wana Simba, turudi tena mapangoni, turudi tena machimboni, tuanze maandalizi ya kwenda kumfunga Berkane mnyama tuchukue ubingwa. Niseme tu ya kwamba Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile ubingwa wa kombe la Afrika ukachukuliwa ndani ya ardhi yetu, ukachukuliwa mbele ya watu wetu watakaokuja Benjamin Mkapa. Hilo haliko tayari, hatuko tayari hata kidogo. Kwa hiyo tunaanza mikakati hivi sasa, maandalizi hivi sasa kwenda kuchukua ubingwa huu na tunabeba.
Ahmed, ilikuwa inazungumzwa kwamba goli moja, kulikuwa kuna margin ndogo sana ya Simba kwenda fainali kwa sababu mlikuwa mnakwenda kumalizia ugenini. Mmefanya kile ambacho baadhi ya watu hawakuamini kama mtaweza kukifanya. Una kipi cha kuwaambia?
Mwalimu Fadlu alitengeneza mpango mzuri. Na mpango wake wa kwanza ni kwamba tusifungwe goli la aina yoyote katika uwanja wetu wa nyumbani, kitu ambacho alikifanikiwa. Baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Amani pale Zanzibar, akaona ni ngumu kupata bao la pili, akasema sio shida, wacha nilinde goli hili hili moja, kwa sababu nikienda ugenini nina uwezo wa kulinda tena kwa dakika 90 nisiweze kufungwa bao jingine. Na hiyo ndo kawa mpango kazi, na mpango kazi umekwenda vizuri. Goli moja la Jean Charles Ahoua ndilo ambalo limetupeleka fainali. Kama wao goli lao moja liliweza kuwavua ubingwa Zamalek, na sisi goli hilo hilo moja limetupeleka fainali. Kimsingi tu ni kwamba mwiba umeingilia ulipotokea. Wao walifuzu kwenda fainali kwa goli moja, na sisi tumewatoa kwenda fainali kwa goli moja.
Ahmed, kwa faida sisi ambao tumechelewa kidogo hapa, kwa nyinyi kama viongozi sehemu ya Simba imekuwa ni fahari gani?
Haujachelewa, haujachelewa.
Asijachelewa, eh? Niko sehemu sahihi.
Endelea.
Imekuwa ni fahari kiasi gani kama Simba kushuhudia mnyama anatinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Ni fahari kubwa timu ya mpira wa miguu yoyote inaposhiriki mashindano inataka kufika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa wenyewe. Na kwa ukubwa wa Simba tuliweka wazi kwamba imetosha sasa kujivunia robo fainali, imetosha sasa kujivunia kushika nafasi ya saba, nafasi ya ngapi. Sasa tunatakiwa kwenda mbali zaidi na kwenda mbele zaidi. Mbele ya fainali ni wapi? Mbele ya robo fainali ni wapi? Ni kwenye ubingwa wenyewe. Na timu yetu ni kongwe barani Afrika, ina miaka mingi barani Afrika. Kwa nini tuendelee kuishia njiani? Kwa nini tuendelee kukwama? Kwa hiyo kama viongozi tunaona fahari kubwa kuona ya kwamba tumetimiza moja kati ya malengo yetu ya kucheza fainali. Na ndio maana nimesema ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini hatujaikamilisha. Kuikamilisha kazi hii ya 2025 ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mzani umebalance sasa Ahmed.
Ahmed. Mzani gani?
Vile ambavyo vilikuwa mnaambiwa kwamba ili kufikia level yao kwenye kombe la shirikisho na nyinyi mnatakiwa kuingia fainali na mpate medali.
Na miaka yote tunapoizungumzia fainali wana Simba, tulikuwa tunaweka wazi ya kwamba tunataka kuifikia rekodi yetu ya mwaka 93. Sisi ndio tumesimamia hapo. Na hii kwetu sisi inakuwa ni fainali ya pili ya michuano ya CAF. Kwa hiyo mzani tulio ubalance ni mzani wetu sisi wenyewe wa mwaka 93. Rekodi tuliyoifikia ni rekodi yetu sisi wenyewe ya mwaka 93. Lakini tukasema inatosha sasa. Hatuwezi kuendelea kujivunia rekodi ya mwaka 93. Wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa Ndio maana hamtuelewi. Sasa acheni tukaandike rekodi nyingine mpya ya zama hizi na kizazi hiki, ili nyie wote muwe mashahidi ya kwamba Simba amefika fainali, amecheza fainali. Kwa hiyo tume balance mizani yetu sisi wenyewe. Tulicheza fainali mwaka 93, tumecheza fainali mwaka 2025.
Ahmed,
Ahmed, ukiacha mashabiki ambao walikuja kuwapa support kule Afrika Kusini Moses Mabhida, lakini kuna mashabiki ambao walijitokeza pale Zakhem na mpaka CAF wamewaposti. Zungumza nao, nini kauli yako?
Tumeendelea kuwa na mvuto mkubwa sana kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Tumekuwa na matukio ambayo yanavutia ya ndani na nje ya uwanja. Hata ukiangalia jana pale katika uwanja wa Moses Mabhida, sisi fainali inachezwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Fainali inamalizikia mbele ya mashabiki wetu 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa. Katika ardhi hii ya Mama Samia, kombe la CAF liko pale, alafu tuliache liondoke na Mwarabu. Hiki ndio kitu ambacho hatutaki kukiona kinatokea kwa namna yeyote ile. Kwa ufupi ni kwamba hatutaki kuvuliwa taulo ukweni, kwenda kupambana kadri inavyowezekana, kombe libaki hapa Tanzania.
Lile jina lako sasa la semaji wa CAF kama umeliratibisha rasmi, uliona mbali,
lakini mchezo wa kwanza ugenini
Semaji la fainali ya CAF. Ewe.
imeongezeka hiyo.
Imeongezeka nyingine. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, moja ya timu ambayo sasa hivi Tanzania timu pekee ambayo inashiriki ambayo ipo kwenye michuano mitatu ambayo yote ni Simba. Simba ambayo yupo kwenye FA, yupo kwenye ligi, lakini pia yupo kwenye.
Swali lako lifupishe kwa sababu waandishi wengine wananisubiri.
Kwa hiyo kuna uwezekano Simba mwaka huu akachukua treble.
Ni mapema mno kuzungumzia yote hayo, lakini sisi akili yetu hivi sasa imejikita zaidi kwenye tarehe 17 na tarehe 25. Labda uje uniulize hilo swali tarehe 26 baada ya kuwa kwanza tumeshachukua ubingwa wa Afrika, ndio tutaanza kuangalia na makombe mengine. Lakini hapa tunaangalia uwezekano kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu jana, tunaangalia uwezekano wa kwenda Pemba kwenda kushiriki kombe la Muungano.
Unafuatilia muungano kumbe?
Sifuatilii. Ila imeanza iko sawa, lakini tunaangalia uwezekano na sisi kwenda Pemba kushiriki kombe la Mapinduzi.
imeanza huko South, wapo nusu finali sasa hivi
Yes, na sisi tuanzie finali, twende finali kwa sababu sisi tumezoea kufika finali.
Ishaanza.
Yes.
Utaingia upande wa nane sasa, wa Azam au upande wa Yanga huko?
Hamwezi kuingia tena.
Waandaaji ndio watakaoamua, au kama wanaweza wakabana, kwa kuwa nyinyi ni mna finali ya CAF, basi automatic mje mcheze finali kwenye nani? Kwenye Muungano, sisi tuko tayari.
Na nyinyi ndio mabingwa watetezi wa muungano.
Exactly.
Sawa. Jana ulizungumza kwamba wewe kwenye akili yako unafikiria kuhusu Super Cup. Nini kilifanya ukazungumza hivyo?
Ya, lazima mtu uone mbali. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Berkane ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%. Sasa kama ubingwa wa Afrika na uona, kwa nini nisianze kufikiria Super Cup dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo Abu Dhabi?
au Pyramids.
Ushampa ubingwa wa Mamelodi na wewe?
Whatever, awe Mamelodi awe Pyramids, lakini mimi naiona Simba ikicheza Super Cup Abu Dhabi au Qatar au Dubai.
Abu Dhabi.
Bwana Ahmed, jana kulikuwa na clip ya Ngoma ile alizungumza kwa hisia sana kwamba timu za Tanzania hakuna kuongea tena. Watu wengi wamecomment wanasema kwamba kumbe ilikuwa inawauma sana kuambia mjacheza finali.
Inatuma.
Ilikuwa inawauma.
Kimsingi tumekata ngebe. Hilo ndo jambo la msingi ambalo mnapaswa kuelewa. Tumekata ngebe. Na msimu huu nadhani katika misimu ambayo tulidharaulika sana ni pamoja na msimu huu. Ndio maana unaweza kumuona hata Ngoma alifikia kusema vile, na kila mtu anaweza kusema anachoweza kusema. Msimu huu wakati tunamleta Fadlu, kibeki zilianza kwamba wamechukua kocha wa kawaida, wamechukua kocha msaidizi hana uzoefu, kocha ameshusha timu sijui ligi sijui maneno yakawa mengi. Sisi tukanyamaza tu. Tukaanza kushiriki michuano ya CAF.
Mpinzani wa kwanza alikuwa ni Al Ahli Tripoli. Wakasema Simba mwaka huu haendi makundi, Al Ahli Tripoli ana mabululu sijui ana nani, Simba shughuli yake imeishia hapa. Tukamtandika Al Ahli Tripoli bao 3-1 safi kabisa, mnyama akaenda zake group stage. Group stage tukapangiwa Waarabu wawili na Msauzi Kusini mmoja. Wakasema wakapanga kabisa wenyewe kwamba wa kwanza Constantine, wa pili Sfaxien, wa tatu Bravo. Simba tajiangalia sehemu ya kujiweka hapo. Katika hali ya kushangaza, mnyama ndo tukaenda kuongoza hilo kundi ambalo wao walituweka sisi watatu ama wanne. Pap tukaangukia kwa Farao Misri. Wakasema sasa hapa ndio anakwenda kuishi kwenye jina lake la siku zote la mwaka robo. Tukaenda tukapambana naye Almasri, tukamtandika bao, tukamtoa kwa penati bao 4-1. Tukaangukia kwa Stellenbosch. Wakasema tena Stellenbosch kamtoa Zamalek, Simba ni nani? Anaondolewa. Stellenbosch tumemtandika goli 1-0, nyama ameingia fainali. Kwa hiyo kila ambapo walikuwa wanatusubiri tudondoke, kila ambapo walikuwa wanatamani Simba ianguke, tumewa surprise na tumekwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo mafanikio hayo lazima sisi tujivunie, lazima tujitambie nayo. Lakini vile vile wao walidhani kwamba fainali ya CAF ni kitu kigumu kwa Simba Sports Club, kwa sababu wao walipita kwa ndondokela wakakutana kutana na maiti mpaka wakafika fainali. Wakafikiri na kwa Simba pengine ingekuwa ngumu. Simba ni timu ya kitaalamu baba. Tumetoboa tena kwenye njia ngumu ya mateso kweli kweli, tumefika zetu fainali. Na hapa fainali hatuishii hapa, tunaangalia ubingwa wenyewe.
So, Ahmed, swali la mwisho labda. Mpaka sasa hivi East Africa Simba imeingia fainali mara mbili. Labda kuna funzo lolote mnatoa kwa East Africa nzima, sio Tanzania peke yake?
Sisi kusema kweli ni wachoyo na hatutaki kumfundisha mtu yoyote, na tungependa kuona timu zote zinaishia pabaya kila siku.
Waendelee kuwatazama tu.
Exactly. Asante sana.